Yes, of course. Moja kati ya kauli ambayo aliyoitoa mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa si mwingine bali namzungumzia Feisal Salum ambaye ni maarufu kama Feitoto. Kauli hii amesema hivi: sina tatizo na Yanga, akiondoka Engineer Saidi ninaweza kurudi. Hiyo ni according to Engineer Hersi Said. Sasa Julio Mtalilo amesema ndogo wangu kale ugali ulale tusisumbuane, akatuma emoji kama ya kucheka. Ni miongoni mwa kauli ambazo binafsi alizungumza kupitia katika kituo cha habari cha Clouds, na alipokuwa amehojiwa amezungumza vyote ambavyo vimetokea na vile ambavyo vimempasa kuondoka katika klabu hiyo ya mbingwa wa kihistoria ni Young Africans mpaka rais wa nchi, rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kusimamia hiyo kesi mpaka kukamilika, na sasa hivi analipwa dili nono sana katika klabu ya Azam FC. Sasa nikupe story hii hapa ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii. Bana, tunafahamu kuhusiana na ubora wa Mudathir Yahya, miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kwelikweli, ambapo tunafahamu kabisa alishawahi kuitumikia klabu ya Azam FC ambayo imezaliwa mwaka 2004, ambapo kimsingi mara nyingi amekuwa akiwa benchi na yeye kudai mshahara, yani kwa maana kwamba ongezewe mshahara kidogo, yani mara moja. Sasa ndivyo ambavyo Azam mwenyewe wakaamua kumkatalia na kuamua kumremove, yani kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC. Bila iana, klabu ya mabingwa wa kihistoria ikaingia kumchukua Mudathir Yahya na kumfunza kipi ambacho kinafanyika. Pia akalipwa mishahara miwili zaidi, lakini pia mbali na hapo Feisal Salum alivyoingia hapa amelipwa mishahara minne zaidi. So ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana katika klabu hiyo ya Azam FC. Sasa leo rasmi kabisa Feisal Salum Mtoto amethibitisha kusema kwamba Mudathir Yahya kila akikasela kupiga simu ni kama anampigia yeye, so ni majini ambayo binafsi huenda yakawa yanatumwa katika hatua ya hapa na pale. Mimi naitwa Presenter Rich, pengine una mtazamo gani kwa kile ambacho kimetokea? Utakuwa umetisha zaidi kwa kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na comment zidi sana kwa mjini kila siku popote ulipo duniani.